Bwana mmoja nchini Marekani amemuua simba wa milimani ambaye alimshambulia ghafla mbugani. Simba huyo dume alimvamia kwa nyuma bwana huyo ambaye hakutajwa jina lake katika hifadhi ya wanyama ya Colorado. Maafisa wa wanyamapori wamethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo mwanaume huyo amepata majeraha makubwa usoni na kwenye kiganja cha mkono. Bwana huyo alikuwa akifanya mazoezi kwenye ukanda maalum kwenye mbuga hiyo, ambao hupendelewa kutumiwa na wakimbiaji wakati tukio hilo lilipomkuta. Maafisa wanasema aligeuka nyuma baada ya kusikia mgurumo wa simba nyuma yake. Na hapo hapo simba huyo akamrukia usoni. Simba alimrukia mkimbiaji huyo na kumng'ata usoni na kiganjani, lakini alifanikiwa kujinasua kutoka kwenye makucha yake na kisha kumuua. Taarifa rasmi ya hifadhi hiyo imeeleza. Baada ya kumuua simba huyo, bwana huyo alifanikiwa kuondoka eneo la tukio mwenyewe na kwenda kuomba msaada. Majeraha aliyopata usoni, mikononi, miguuni na mgongoni ni makubwa, lakini si ya kutishia uhai wake. Taarifa hiyo imeongeza. Meneja wa hifadhi hiyo Mark Leslie amesema kuwa katika tukio hilo mkimbiaji alitumia uwezo wake wote kujilinda dhidi ya simba aliyemvamia. Alitumia ubavu wake wote kujiokoa. Ikitokea umevamiwa na simba, ya kupasa utumie nguvu na maarifa yako yote kama bwana huyo kujiokoa. Amesema simba huyo ni wa milimani aina ya cougar ambao hupatikana katika maabara ya Amerika kuanzia eneo la British Columbia nchini Canada mpaka nchini Argentina. Majina yao mengine maarufu ni Panther na Puma. Hata hivyo, simba aliyefanya shambulizo hilo alikuwa bado ni mdogo na alikuwa na uzani wa kilo 30 pekee. Mashambulio ya simba kwa binadamu Amerika Kaskazini ni machache sana. Na katika mbuga hiyo ni watu chini ya 12 ambao wameuawa na simba katika kipindi cha miaka 100 iliyopita. Maafisa wa wanyamapori nchini humo wanawashauri watu kutokimbia pale wanapokutana na simba na badala yake wawakabili. Ukikimbia utamfanya simba kuone kuwa wewe ni sehemu ya mawindo na atakukimbiza na akushambulie. Taarifa ya wahifadhi inaeleza. Unachotakiwa kufanya ni kumuonesha kuwa wewe ni hatari kwake ili akimbie. Watu wamewakabili simba kwa kuwarushia mawe, fimbo ama mikono yao na kuwashinda. Mwezi Mei mwaka jana, waendesha baiskeli wawili walishambuliwa na simba hao katika jimbo la Washington. Mmoja alifariki na mwingine aliponea chupu chupu. Mwezi Septemba, mpanda milima katika jimbo la Oregon alipatikana akiwa mfu katika tukio ambalo mamlaka zinaamini ni la kwanza kwenye jimbo hilo kwa simba kuua binadamu. Chanzo cha habari hii ni BBC. Mimi naitwa Ananias Edgar, Global TV. Imedhaminiwa na GNM Cargo, ambao ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki. Ni kampuni yenye uzoefu wa miaka 10 hivi. Huduma wanazozitoa ni pamoja na kusafirisha mizigo yote inayojaza container nzima, futi 20 kwa 40, pamoja na mizigo midogo. Pia wanaandaa nyaraka zote muhimu za mizigo kama vile packing list na kadhalika. GNM Cargo wanapatikana Tanzania, Uganda na China. Wasiliana nao kwa simu namba 0677 066 551.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.